Aliye hai yeye anaweza. Usifadhaike mpendwa, shida ulio nayo mkabidhi Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni kila kitu, yeye anaweza, ana uwezo wa kukuponya. Tunakushukuru maana wewe ni Mungu na hakuna aliye kama wewe Baba. Unaweza Bwana katika kila jambo. Uinuliwe Baba, maana Bwana unaweza. Upewe sifa maana Baba unaweza. Utukuzwe maana wewe unaweza Bwana. Upewe sifa maana wewe unaweza. Uinuliwe Baba asubuhi ya leo maana unaweza Bwana. Sisi hatuwezi, lakini wewe unaweza. Tumeona mkono wako ukifanya mahali pale. Tumeona neema yako ikishuka Bwana katika maisha yetu. Leo hii tunakutukuza tukisema ya kwamba unaweza Bwana. Baba unaweza. Asubuhi ya leo tuna kila sababu ya kukuinua maana Bwana unaweza. Upewe sifa na utukufu maana unaweza Baba. Unaweza Yesu, unaweza Bwana. Unaweza Baba, unaweza Yesu Kristo Bwana. Uinuliwe Baba maana unastahili Bwana. Wewe unaweza Baba, hakuna linalokushinda Bwana. Upewe sifa asubuhi ya leo maana unastahili Baba. Unaweza Baba, hakuna linalokushinda Bwana. Hatuna mahali pengine pa kukimbilia ila kwako wewe. Tuende wapi Bwana ila kwako wewe? Yesu tunakuinua maana Bwana unastahili Baba. Pewa sifa na utukufu asubuhi ya leo. Inuliwa Bwana, zidi kuhimidiwa Baba. Zidi kupewa sifa na utukufu maana unaweza. Palipo na vita wewe Bwana unaweka furaha. Penye magonjwa wewe unapenya uponya. Penye umasikini wewe unatia baraka. Kwenye vita wewe unaweka furaha. Penye watu wametengana wewe unawaunganisha Bwana. Tukupe nini ila Baba kukushukuru? Yesu unaweza Bwana. Pewa sifa Bwana. Inuliwa Baba maana Bwana unaweza.
Jamani, siyo sisi tuliyomchagua Mungu, bali ni yeye Mungu aliyetuchagua sisi, hata akamtoa mwanawe duniani ili kutuokoa sisi wanadamu. Jamani, siyo sisi tuliyomchagua Mungu, bali ni yeye Mungu aliyetuchagua sisi, hata akamtoa mwanawe duniani ili kutuokoa sisi wanadamu.
Wokovu wa ajabu, tumepata wokovu,
Wokovu wa ajabu,
tumepata wokovu, wokovu wa ajabu, tumepata wokovu.
wokovu wa ajabu
Tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu. Tusihuzunishe roho tena mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tumwogope Mungu, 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 tumwogope Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii?
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukathibitika kwetu,
na waliosikia,
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukathibitika kwetu.
na waliosikia.
Kwani hakuna jambo asiloliweza Mungu. Mungu ni yeye mwanzo tena ndiye mwisho, lakini wanadamu tumemuasi Mungu, tumemkataa Mungu, hatutaki wokovu. Kwani hakuna jambo asiloliweza Mungu. Mungu ni yeye mwanzo tena ndiye mwisho, lakini wanadamu tumemuasi Mungu, tumemkataa Mungu, hatutaki wokovu.
Tujali wokovu, wokovu wake Mungu, tujali wokovu,
Wokovu wake Mungu,
tujali wokovu, wokovu wake Mungu, tujali wokovu.
wokovu wake Mungu.
Tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu, tutunze wokovu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tusihuzunishe roho kuyatenda mabaya, bali tujifunze kumpendeza Mungu. Tumwogope Mungu, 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 tumwogope Mungu. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii? Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu namna hii?
Ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukathibitika kwetu,
na waliosikia,
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukathibitika kwetu,
na waliosikia,
ambao kwanza ulinenwa na
Bwana
kisha ukathibitika kwetu.
na waliosikia.
Hivyo baba amefika,
So our Father has come,
mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
servant of God Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi, tumkaribishe baba yetu.
Let us clap and welcome our Father.
Karibu sana baba mtumishi wa Mungu.
Karibu, welcome Father, servant of God, that you may talk to your people.
Nene na watu wako.
Tukae wapendwa.
We sit down.
Mimi zangu ni salamu.
Mine are just greetings.
Na wasalimu nyote katika jina la Bwana Yesu. Amen.
Amen.
Nashukuru
I'm so grateful
kwa neno ambalo mmelisikia.
for the word you have heard.
Ni heri mtu achoke kutenda mabaya,
You better get weary in doing evil,
lakini unachoka kwa kutenda mema.
but you are getting weary in doing good.
Mungu anasema sio hivyo.
God is saying that is not the case.
Choka kutenda mabaya,
Get weary in doing evil and come to Jesus Christ.
uje kwa Bwana Yesu. Ndivyo neno la Mungu linatuita kwa njia hiyo.
That's why the word of God is calling us in that way.
Mimi nilikuwa zangu ni salamu,
Mine was just greetings,
niwasalimie, na nashukuru maana mmesalimia.
just to greet you, and I thank you because you have received my greeting.
Muendelee kuniombea tu.
Continue praying for me.
Tunatoka imani hata imani.
We are coming from one faith to another faith.
Mimi nilipokuwa sijaokoka
Before I came to salvation,
nilitafuta mganga.
I looked for a medicine man.
Kulikuwa kuna mganga wa ajabu sana.
There was a wonderful medicine man.
Mganga huyo akasema chimbeni kaburi.
That medicine man would say, dig a grave.
Nikalazwa ndani,
Then I was made to lay there.
la sikufunikwa nguo au mchanga.
And I was never covered with a cloth or soil, because that was impossible.
Nafikiri haingewezekana hiyo, lakini
But
haya nikalazwa ndani.
I was made to lay there.
Akazunguka na kuku wake mweusi,
Then he went around with a black chick.
kamaliza.
He finished that.
Kaa waangalie huko nyumbani, kaa waangalie huko kwako nyumbani.
Okay, sit looking at your home.
Nikafanya hivi, sikupona.
I did that. I was never get healed.
Niliposikia habari njema kama leo,
But when I had the good news like today,
nilishukuru Mungu hata mpaka leo. Kwanza
I thank God up to date first.
Mungu alitenda makuu.
God did great things.
Kwa hivyo aliyeanza kazi hiyo tunajua ataitimiza.
So the one who began that work, we know that he will fulfill it.
Mungu yuko tayari kutupa mema kutokana na ujumbe huo,
God is willing to give us good things from that message.
lakini mwanadamu huenda huku na huku
But human beings are moving this side and this side in their thinking.
kimawazo, lakini baraka ziko, baraka ziko kabisa.
But blessings are there. Blessings are there.
Lakini hebu soma
But read the book of Genesis.
Mwanzo 20
Book of Genesis chapter 20,
mstari wa 9 na kuendelea.
verse 9. And
Kisha Abimeleki akamwita Ibrahimu akamwambia, umetutenda nini?
Nimekukosa nini hata ukaleta juu yangu na juu ya ufalme wangu dhambi kuu? Umenitenda matendo yasiyotendeka. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, umeona nini hata ukatenda jambo hili? Ibrahimu akasema, kwa sababu naliona yakini hapana hofu ya Mungu mahali hapa, nao wataniua kwa ajili ya mke wangu.
Amen.
Amen. Then Abimelech called Abraham and said unto him, What hast thou done unto us? And what have I offended thee, that thou hast brought on me, on my kingdom, a great sin? Thou hast done deeds unto me that ought not to be done. And Abimelech said unto Abraham, What sawest thou that thou hast done this thing? And Abraham said, Because I thought surely the fear of God is not in this place, and they will slay me for my wife's sake.
Amen. Hapo hapo Mungu anasema hata saa hii asubuhi ya leo,
God is saying, even at this time and this morning,
mtu akikosa kitu kinaitwa hofu,
if anyone misses the thing called fear,
mtu huyo atakinyaga kila mahala na atafanya kila neno.
that person will step on every place and he will do everything.
Lakini kama kuna hofu, kwa hivyo hata dhambi tunazozifanya ni kukosa hofu.
But if that fear, even the sins we are committing is because we have no fear.
Si kwamba Yesu hajaja, ni kukosa hofu.
It's not that Jesus has not yet come. It is because of lack of fear.
Abimeleki ameona mke wa mwenyewe
Abimelech saw somebody's wife and he wanted her.
anamutaka, akaambiwa huyo mke wa mtu huyo, alitetema mpaka utumbo.
He was told this somebody's wife, but he trembled even his intestine.
Na ndivyo ilivyo hata leo ndugu zangu,
And that's exactly how it is even today.
watu wanafanya dhambi maana hawana hofu.
People are committing sin because they have no fear.
Kila mtu anafanya vile anataka, kila mtu anafanya vile anajua.
Everyone is doing exactly what he wants. Everyone does what he knows.
Tutakapotoka mahala hapa, mwambie Mungu, nashukuru kwa huo ujumbe wa asubuhi ya leo.
So once we come out of this place, tell God, I thank you for the message of the day.
Sasa niumbie kitu kinaitwa hofu.
Now create in me something that's called fear.
Huwezi ukafanya dhambi kama una hofu.
You cannot do sin if you have fear.
Abimeleki alikuwa amejipatia tayari, akaambiwa huyo ni mke wa mwenyewe huyo,
So Abimelech had already given himself, and he was told this is somebody's wife.
ndio akaacha.
That's why he forsook her.
Na ni mara ngapi watu wanafanya maovu
And how many times are people committing evil?
kwa kukosa hofu tu?
Because of lack of fear.
Watu warudi wamtafute Mungu kwa njia ya kuwa na hofu.
People should come back and seek God in a way of having fear.
Kuwa na hofu.
Having fear.
Kama huna hofu, utachinja hata mtu na unamwangalia hivi,
If you have no fear, you are going to slaughter somebody while looking at him.
hakujua kama ni mke wa mwenyewe.
He never knew this somebody's wife.
Sasa ndio anatubu sasa.
Now that is the time now he was repenting.
Sasa umenifanyaje wewe?
What have you done now?
Mbona umenitia dhambi ya laana namna hii?
Why have you put into me a curse?
Akaambiwa hata mimi sina maneno.
Then he said, no, I have nothing against you.
Kama ningesema ni mke wangu ungeniua.
Had I said this is my wife, you would have killed me.
Ndio nikasema hilo neno hilo.
That's why I'm saying that word.
Na hata leo ni hivyo, watu hawana hofu ya Mungu.
And that's how it is even today. People have no fear of God.
Umebatizwa, hali ni ile ile.
You are baptized, but the condition is the same.
Umefanyiwa yote, umebeba hata msalaba, lakini shida ni ile ile.
You have done so many things have done to you. You have carried even the cross, but the problem is still the same.
Moyoni, rohoni hakuna hofu.
In your heart, you have no fear.
Abimeleki akaokoka, sisi nasi tutaokoka siku ya leo kama yeye.
Abimelech got saved, and we shall also be saved this morning, like him.
Amen.
Amen.
Unaamini hilo watu wa Mungu?
Do you?
Kuwa na hofu ya Mungu.
If you have the fear of God, wherever you may go,
Hata ukaenda wapi, hata ukakaa kwa wanawake 40,
even if you stay with 40 men,
utatoka salama hapo.
you leave that place safely.
Si kwamba umeongofu sana wa ajabu, una hofu ya Mungu.
Not that you are a wonderful Christian, but you have the fear of God.
Mmoja mumewe alienda safari
One husband traveled a far place.
ya mbali, akajua basi nitafanya kila neno.
Now she knew that I can do anything.
Ya kwanza akarudia mara ya pili,
She did it once and returned again second time because there wasn't anybody.
maana hakuna mtu. Sasa anawinda tu.
So she was hunting.
Haya, anakuja anarudi, anawinda tu.
He was coming and going back, coming and going back.
Basi alikamatwa na ugonjwa,
But then he was attacked by a disease and he spoke everything.
akasema yote. Alikuwa anaenda kwa mhubiri hata mara 5 kwa siku.
He used to go to a preacher 5 times in a day,
Sema mimi nimekubali, mimi nimekubali, nilikuwa siachi mke wa mtu, nimekubali mimi.
saying that I've agreed. I have agreed that I would never leave somebody's wife.
Tuache wake za watu, uwe na mume na mkeo tu peke yake.
Let us leave some other people's wives and stay with our wives.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo ndugu zangu, huo ujumbe ambao umesikia asubuhi ya leo na salamu zangu ndizo hizo nimewapa.
So my brothers, the message I've heard this morning, and these are my greetings I've given you.
Muwe na hofu mioyoni mwenu na hamuwezi kufanya dhambi.
You should have fear in your heart, and you cannot commit sin.
Mungu anaangalia neno lake.
God is looking at his word.
Ikiwa moyoni una hofu, Mungu naye atakuokoa.
If in your heart you have the fear, then God is also going to save you.
Abimeleki akaokoka
Abimelech also got saved, and it had overcome people.
na alikuwa vimeshindikana. Kila akiona msichana mwanamke mzuri, mbio,
Every time he sees a beautiful girl, she runs there.
mwiteni yule, mwiteni mzee ana haja naye.
You call that girl, the old man needs her.
Hata akapatwa na mashaka.
Until problems came to him.
Sisi tulio hapa asubuhi ya leo, mbona tumebarikiwa hivi?
So we who are here this morning, why are we so blessed?
Tumebarikiwa kabisa kutokana na neno hili.
We are completely blessed.
Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So we thank God very much.
Muwe mkiomba Mungu atupe hofu
You should be praying that God gives us fear so that we may dwell safely.
ili tukae salama. Na nashukuru Mungu hilo neno limekubalika mbele za Mungu.
And I thank God that word has been accepted before God.
Mubarikiwe sana watu wa Mungu, na muendelee kuomba na muendelee hata mimi kunikumbuka kwa maombi.
May you be blessed, people of God, and continue praying. And you continue praying for me.
Niko pamoja na nyinyi.
I am very much together with you.
Niko pamoja na nyinyi. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
So I thank God very much.
Ukisha kuipata hofu ya Mungu, huwezi ukafanya dhambi.
Once you have got the fear of God, you cannot commit sin.
Huwezi.
You cannot.
Ndio Mungu akasema, nitawaondoleeni moyo wa jiwe,
That's why God said, I will remove from you the spirit of a stone and give you the spirit of flesh.
niwape moyo wa nyama. Moyo wa jiwe ni kitu kigumu kisichofaa.
The spirit of a stone, something very hard, which is useless.
Lakini jioni na siku ya leo tunaamini Mungu ametuumbia hofu na tutaanza kuishi vizuri, furaha ya kudumu.
But this day, we believe that God has created fear in us, and we shall be able to do good, continuous joy.
Tunaamini Mungu atatupa.
And I believe that God will grant us.
Mungu awabariki sana.
May God bless you very much.
Haya, hofu ya Mungu.
The fear of God.
Hata matari yakipigwa, mimi kuna nyimbo hapa zikiimbwa,
Even if we play the tambourine, I normally see songs that are being sung.
hata kama na njaa najisikia kama kidogo nimeshiba.
Even if I'm hungry, I feel that I'm filled.
Nashukuru Mungu sana.
Because I thank God very much.
Mungu aliwaweka wanakwaya asaidie watu wa Mungu, maana nyimbo wanazoimba ni injili tosha.
God who put the choir members that they may assist the people of God. Because the song they're singing are really good messages.
Hapa hapa ni injili tu.
Right here, that's a good message.
Kwa hivyo mubarikiwe sana ndugu zangu, muendelee, Mungu azidi kuwatia nguvu na nyinyi mukubali.
So may you be blessed, my brothers, and continue. That God continues strengthening you, and you should agree.
Amen.
Amen.
Naamini tumekubaliana hapa.
And I believe we are all in agreement.
Bwana awabariki sana.
May God bless you very much. We stand up, all of us,
Na tuinamishe vichwa vyetu.
and bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Tunakushukuru Mwokozi mwema kwa neno la ajabu ambalo umetupa Bwana. Umeona Mungu wa mwanzilishi ndani ya mioyo yetu Bwana, hatuna hofu ya Mungu. E Mungu Baba, ukatukumbusha Baba, ninakushukuru kwa hiyo hofu ambayo Bwana umetaka tuwe nayo ili tusikutende dhambi Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema asubuhi ya leo kutuumbia Bwana hiyo hofu ya Mungu. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana. Mungu wa mwanzilishi, kaikumbuke Bwana nyumba ya mwanzilishi wako, ukaifunike na utukufu wako Bwana, na mtumishi wako Bwana ukaifunike nyumba yake Bwana na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Bwana ukalifunike na utukufu wako Baba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kutuumbia Bwana hiyo hofu ya Mungu ndani yetu. Tumeifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa tueregesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Karibu mama, karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki.
Tufurahi tena,